Tatizo kubwa na shida kubwa ya Wakristo wengi na pia warokole wengi duniani, wamehubiriwa kwa miaka mingi kwamba mkombozi wao ni dini. Wamehubiriwa kwa miaka mingi kwamba wokovu wao unapatikana ndani ya dini, na ndio maana siku hizi tulizo nazo unakuta watu wanaamini dini au wameweka imani yao ndani ya dini, wameweka imani yao ndani ya mtu fulani au ndani ya mtumishi fulani, labda ni mtume au anajiita nabii, anajiita mzee wa upako, anajiita nani. Kwa hiyo warokole wamechagua kumwamini mtu huyu na kumfuata mtu wa namna hii, wakiamini kwamba huyu ndiye anayewaletea wokovu, anayewaletea uponyaji, na ni mwanadamu. Wanaamini kabisa kwamba huyu mwanadamu wa dini fulani, dhehebu fulani, kanisa fulani, kwamba huyu ndiye anayestahiki kufuatwa na kuaminiwa na wengine mpaka wanafikia viwango au stage za kuwaabudu watu wa namna hii, kwa sababu wanaona wao wanajiita mzee wa upako. Watu hawa wanawauzia maji ya upako, mafuta, wanauzia vitambaa, kwamba vitambaa hivi vina upako, ukigusa tu unapona, au unasikia una headache, maumivu ya kichwa, weka hapa unapona. Hawa ndio watu ambao wanapotosha Wakristo na warokole wengi katika dunia ya leo. Mpendwa, lazima wewe ujichunguze. Je, imani yako iko wapi? Wewe unamwamini nani? Ni nani ambaye ni mkombozi wako? Wokovu wako unapatikanaje na katika sehemu gani? Nami katika siku ya leo nakuambia wazi kwamba mkombozi wetu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Wokovu unapatikana ndani ya Yesu Kristo. Hakuna jina lingine ambalo tumepewa, hakuna jina lingine mpendwa, ni Yesu peke yake. Kwa hiyo ujumbe huu wa leo unaposikiliza mpendwa, ni kukuonyesha wewe kwamba unafuata njia ambayo sio sahihi. Wewe mpendwa umepotea, natakiwa ujue kwa kumfuata ni nani, maana Yesu peke yake, Yesu Kristo. Naongelea Yesu Kristo wa Nazareti, yule aliyekuja akatufia mimi na wewe msalabani, na siku ya tatu akafufuka. Pendwa, siku ya leo ninapokuletea ujumbe wa leo na kuaminisha wazi kwamba Yesu Kristo yu hai. Wewe na mimi kuwa hai sio kwa sababu tu bora, pendwa, ni neema yake ambayo tumejaliwa katika siku ya leo. Na sasa mpendwa, kubali kumfuata Yesu. Achao wa maji na mafuta ya upako na chumvi, vitambaa, sijui mafuta, sijui watenda miujiza, wanaponya, wanafanyaje. Pendwa, acha hao wahangaike na mahangaiko ya kwao. Ni vipofu wanaowaongoza vipofu. Waliojaa kwenye makanisa ya namna hii ni vipofu, vipofu ambao wanafuata vipofu. Lakini mimi siku ya leo nakwambia kwamba mfuate Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia na kweli na uzima. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo popote pale ulipo mpendwa, na wewe ndugu katika Kristo Yesu, na kutamkia baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayekuletea ujumbe na habari hii ya ufalme wa Mungu mpendwa, ninaitwa Edmond Obedi. Ninakukaribisha kwamba uweze kuungana nami katika siku ya leo tunapopendwa, tunapochangia au tunapojifunza neno la Mungu, maana hizi ni nyakati za mwisho. Kuna upotoshaji mwingi sana na udanganyifu mwingi, na hizi ndizo silaha pekee ambazo mwovu shetani anatumia kwa asilimia kubwa. Udanganyifu, kuwapotosha ninyi ambao mnatembea kwa mkiongozwa na zile five senses, kwamba kitu kishaona muujiza umetendeka, unaamini kwamba Yesu yupo. Kiona wamekunywesha mafuta takataka Za kuzimu, unasema huyu ni Yesu. Mpendwa, Yesu ninayemtangaza siku ya leo hatumiki katika njia hizo. Sasa mpendwa, naomba wewe usio wa kufuata injili hizi za milipuko ya upotoshaji na udanganyifu, ambapo unakuta matapeli wengi wanaonekana kwamba wanamhubiri Yesu na kumbe sio Yesu Kristo wa Nazareti, yule aliyekufa msalabani. Maana maneno haya hayawezi kukosa mpendwa. Wokovu wetu unapatikana pale Kalvari aliposema imekwisha, imekwisha mpendwa, na sio kwenye mafuta ya hao manabii zenu, sio kwenye vitambaa vya manabii wenu. Huo ni uganga wa kienyeji wa matapeli hawa. Na mpendwa, sijui wakati mwingine tutumie lugha gani, maana tumehubiri, wahubiri wengi wamesema, lakini ninyi kwa kuwa mmeshakuwa vipofu na mmekuwa viziwi katika mambo ya kiroho, mnasema nyie mnawaonea wivu hawa ni watumishi wakubwa. Mmeshakuwa watoto wa shetani kweli, watoto wa shetani. Unafuataje mwanadamu ambaye anakwambia anahubiri anayomhusu yeye, yale anayoyaweza yeye? Pendwa, mimi sihubiri nayoyaweza mimi, naongozwa na Roho wa Mungu. Sianzi kuandaandaa manotes. Nimesoma hapa na kuletea. Hapana mpendwa. Au nihubiri ya sadaka sadaka tu. Mimi nahubiria ya sadaka yanayonifanya niendelee, nifanikiwe kwenye maisha. Huyu ni shetani. Wengine wanakuambia nahubiri injili ya kizazi kipya. Unasemaje? Hakuna injili ya kizazi kipya. Haya mambo ya kusema oh, tuonekane kama wao, tuwe updated, tuwe up to date, tuonekane kama wao wa kidunia, ndio watatukubali. Acheni kumpa shetani nafasi. Neno la Mungu linatuambia wazi kwamba usimpe shetani nafasi, maana ukimpa inchi moja anachukua maili nzima. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ana take over shetani maisha yako. Na ni watu wengi katika dunia hii tulionayo wamepotoshwa, wamedanganywa. Maana kuna manabii wengi wa uongo, kuna mitume wengi wa uongo, kuna watumishi wengi wa uongo, kuna walimu wengi wa uongo, kuna wachungaji wengi wa mishahara na watumishi wengi wa mishahara na manabii na mitume wengi wa mishahara ambao wanatumikia matumbo yao, maana Mungu wao amekuwa ni matumbo yao. Yaani wako radhi kuhubiri mambo mengine ya kijinga kijinga, wanakwambia oh, vaa unavyotaka mpendwa, wewe hakuna shida, Mungu haangalii nje. Mpendwa, nikwambie wazi, mimi sijaona watu ambao ni wakengeufu, watu ambao sio watii kama warokole na Wakristo hawa wanaojiita kwamba wameokoka kwa neema, ni neema, na wanaamini kwamba hii neema inawaruhusu kuishi wanavyopenda, kwamba hii neema inawapa ruhusa ya kuenenda wapendavyo. Yaani ni watu ambao hawamtii. Sijawahi kuona watu ambao hawamtii Mungu wao kama warokole na Wakristo. Sisemi kama kwamba ni wote, lakini kwa asilimia kubwa utaona na utakubaliana na mimi, kuanzia hapa hapa Amerika Kaskazini mpaka Afrika huko, toka Afrika uende na Ulaya, ufike bara la Asia mpaka na Australia, utaona kwamba Wakristo ndio maana yani hawamtii Yesu Kristo, hawatii maandiko matakatifu. Wanakuambia hapana, hayo wewe you are too much, umeokoka sana, umeokoka kupitiliza kiasi. Na maandiko yanasema usiokoke kupitiliza kiasi. Huyo ni shetani, umeanza kumpa nafasi. Wakristo peke yao ndio hata wanapinga maandiko haya haya ya kwao wenyewe. Ndiyo maana wao ukisema ukemea dhambi, mwingine anakuja anasema yule ameokoka sana, mimi injili yangu haikemei dhambi. Wewe ni shetani. Mtumishi yeyote Ambaye hakemei dhambi ni shetani, ambaye hakwambii uache dhambi, acha uzinzi, acha kuvaa kama maraya, onekana tu wa tofauti, so unique, so peculiar, uwe yani wa kipekee, yani yule ambaye ametengwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Wakristo ndio wakengeufu peke yao ambao hawaamini maandiko matakatifu, wanachukua yale tu ambayo yanawadefend wao. Ndio maana upotoshaji ni mwingi. Sasa wanawaamini na hawa wahubiri wao, kwa hiyo wanawafuata, wanawasikiliza wao peke yao tu. Kwa hiyo wewe ukija wanaangalia wewe, hivi wewe umehubiri miaka mingapi? Mwalimu wako wa kiroho ni nani? Oh, sijui mama yako wa kiroho ni nani? Mkubali na shetani. Kwa hiyo wanaamini kwamba wao wako salama mikononi mwa watu hawa. Lakini siku ya leo mpendwa, nimekuletea neno la Mungu linalosema kwamba kuwa salama katika mikono salama. Je, wewe hapo ulipo ndani ya dini, je, uko salama? Kuwa katika mikono ya huyo nabii wenu au huyo anayejiita mtume, anayejiita nabii, anayejiona yeye ni baba askofu, baba mchungaji. Mpendwa, sisemi kwamba hawapo wazee ambao Mungu amewachagua, wanasimama wanakemea dhambi. Wapo watumishi mpendwa, sio kwamba wote wote duniani hawa, lakini ni wachache sana. Kengeufu mwingi, watu wameasi mpendwa. Hata sasa kinachosikitisha, wanatumia maandiko matakatifu, the word of God, kuwapotosha ninyi. Na ndio maana mpendwa, nataka nikuulize siku ya leo, je, wewe hapo ulipo upo salama? Uko katika mikono salama? Maana watu wengi siku za leo wanaangalia hapa mimi kuwa salama niwe mwanachama wa kundi fulani la nabii fulani. Yaani mimi hapa kuwa salama tu naona na mimi niwe mwanachama wa dini fulani. Maana nikipatwa na shida watakuja kunisaidia au nitapata msaada kutoka kwao. Na ndio maana wengi wenu mnajikuta mmelaaniwa, maana unawategemea wanadamu. Unaona kwamba msaada wako wa kwanza ni kutoka kwa watu hawa. Mpendwa, usinielewe vibaya, sisemi kwamba Mungu anaweza kuwatumia wanadamu. Mungu siku zote na wakati mwingi tu anawatumia wanadamu, lakini sio kwa mantiki hii au kwa kuwa na mentality hii kwamba ngoja mimi ni waamini wanadamu, niingie kwenye vyama vyao, haya ma institutions, madini zao, unaona, au niwe wa mtume fulani, wa nabii fulani, maana yeye anatenda miujiza sana. Kwa hiyo nikiwa hata mgonjwa au nikipatwa na shida au nikiona biashara yangu haiendi, atanipa upako, atanipa maji, atanipa kitambaa, atanipa chumvi, nitaenda ninyunyizie kwenye biashara yangu. Au nikiona wawangaji wamezidi, wachawi ni wananisumbua sana, atanipa maji ya upako, nitaenda ninyunyizie. Pendwa, huu ni ushirikina. Kwa hiyo hapo sio mikono salama, wewe sio, haujawa salama, yani hapo ndo umekufa kweli kabisa. Sasa wengi wenu mnaishi katika mazingira ya namna hii, imani zenu ni za namna hii ya kuamini wanadamu wengine. Mpendwa, unajua neno la Mungu kabisa linatuambia wazi katika Yohana hapa 15, tusome au mstari wa 4. Tusome Yohana 15 mstari wa 4 hapa. Maandiko yanasema hivi: kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Na hii ndio shida kubwa ya Wakristo wengi. Pendwa, kumbuka ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka Mkombozi Ministry na pia katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote akisema, iweni nuru na iweni watakatifu. Wapendwa, wewe hauwezi kuwa mtakatifu kama unamfuata mwanadamu. Pendwa, hauwezi kutakasika kama wewe haujakaa ndani yake. Maana huyu ni Yesu alikuwa anasema hivi, kaeni ndani yangu. Nami nakwambia mpendwa, kaa ndani ya Yesu Kristo na sio ndani ya dini. Maana ukikaa ndani ya Yesu anakaa ndani yako. Lakini shida ya warokole wengi, shida ya Wakristo wengi, shida ya waenda makanisani wengi siku tulizo nazo, wamechagua kukaa ndani ya manabii, wamechagua kukaa ndani ya mitume, wamechagua kukaa ndani ya maaskofu, wamechagua kukaa ndani ya Upentekoste, wamechagua kukaa ndani ya Ukatoliki, wamechagua kukaa ndani ya Uanglikana, wamechagua kukaa ndani ya Mashahidi wa Yehova, wamechagua kukaa ndani ya dini za aina zote na namna zote, na sio ndani ya Yesu Kristo kama maandiko matakatifu yanavyotuambia. Mpendwa, na wewe ndugu yangu unanitazama katika siku ya leo, maana ninakuletea ujumbe wewe peke yako. Ninaongea na wewe hapo ulipo. Ninapenda nikuulize, je, umekaa ndani ya nani? Umekaa ndani ya nani? Na nani amekaa ndani yako? Kama sio nabii wako, yule mchungaji wenu anaonekana amesoma, amefungua makanisa dunia yote, anakwambia nimeshaenda Uingereza, Ufaransa, nimeenda Canada, nimeenda United States of America, nimeenda Australia, nimeshafika mpaka Europe na Asia nimeenda. Anakwambia sijani, nimebakiza nchi chache. Alafu ndo unaona hey, basi hili jamaa, baba lao hili, yani linahubiri kweli na lina busara sana. Pendwa, hizo busara kama haziendani na maandiko matakatifu, sisi hatufuati. Na ndio maana siku ya leo mimi siji kuambia wewe kaa ndani yangu, mimi ndo niwe ndo kielelezo cha kwanza. Hapana, maana na mimi namfuata yeye every day, najaribu as much as I can to be like him. Maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba katika mambo yote yote yote, katika mambo yote, in everything, in all things, neno la Mungu ndio linasema, yani mimi na wewe natakiwa tufanane kama yeye aliye kichwa cha kanisa. Unajua ni nani kichwa cha kanisa? Sio askofu wenu wa makanisa ya Kipentekoste. Kichwa cha kanisa mpendwa, sio Papa Francis wa Roman Katoliki. Kichwa cha kanisa sio asijui bishop wenu au askofu wenu au mchungaji wenu wa jimbo au wa kata wa nini. Huyo sio kiongozi au sio kichwa cha kanisa. Tunaongelea yani mimi na wewe katika mambo yote tufanane kama yeye aliye kichwa, na huyu ni sio mwingine, ni Yesu Kristo. Hebu chunguza Wakristo wengi siku za leo, mnafanana na nani? Warokole wengi siku za leo, na waulizeni, hivi wewe hapo ulipo unafanana na nani? Maana hapa ujumbe wa leo tunaongelea kuwa salama katika mikono salama. Je, ulipo wewe? Maana neno la Mungu limetuambia kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi haliwezi kuzaa matunda bila, amesema wazi hapa, bila lisipo, amesema hivi, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Kwa hiyo hata matunda unayoyazaa mpendwa, hayaendani na maandiko matakatifu au na neno la Mungu. Kwa sababu gani? Shida iliyopo, Wakristo wengi, warokole, waenda makanisani wengi siku tulizo nazo, wamekaa ndani ya wahubiri wao. Yaani wewe unajaribu kufanana kama mhubiri wako au umekuwa kama yeye. Paulo sisemi kwamba ni jambo baya, lakini maandiko hayatuambii hivyo. Maana hakuna neno la Mungu linalosema wewe na mimi tufanane kama yule anayetuhubiria. Ndio maana wewe hauhitaji kufanana kama mimi, uwe yani zaidi ya mimi. Maana sisi sote tunatakiwa kufanana kama yeye Yesu Kristo. Na ndio maana anasema kwamba tukimwamini yeye, hata zaidi ya zile kazi alizofanya yeye tutafanya, na sio wewe na mimi tunaofanya. Anayefanya ni Roho Mtakatifu.
Maana tukikaa ndani ya Yesu Kristo, Yesu Kristo anakaa ndani yetu. Na kwa kuwa Yesu Kristo amekaa ndani ya Baba yetu wa mbinguni, Mungu aliye hai, kwa hiyo utaona kwamba na Mungu anakaa ndani yetu, ndani yetu mpendwa, na ndipo hapa utaweza kuzaa matunda. Sasa wewe hauzai matunda, hata matunda unayozaa wewe yani matunda ambayo yanaendana na nabii yako huyo anayekuhubiria, mtume wako, mchungaji wenu, askofu wenu. Yani mnazaa matunda kama wanaozaa wao. Ni matapeli, ni wanyang'anyi, na ninyi akili zenu ziko hivyo hivyo. Maisha yenu ya kiroho yanafanana na wao, hata huwezi kuona tofauti yoyote. Pendwa, umekaa wapi? Je, upo katika mikono salama? Maana maandiko yametuambia wazi kwamba hapa katika Yohana 15 na mstari wa 4 ametuambia wazi kabisa, akasema, pendwa, kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu, nami ndani yenu, ndani yenu. Akasema kama vile pendwa tawi, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo nanyi msipokaa ndani ya Yesu Kristo, anasema hamwezi kuzaa matunda. Anatuambia wazi, wewe jichunguze. Je, umekaa ndani ya Yesu Kristo au umekaa ndani ya dini? Oh, mimi ni Mkatoliki, hata babu yangu na bibi yangu walikuwa ni Wakatoliki. Wewe nenda go to hell, nenda jehanamu wewe. Mkombozi wetu sio dini, wokovu wetu sio dini mpendwa. Wewe kutakasika sio mpaka wewe ukae kwenye dini ujulikane mimi ni wa dini fulani. Wengi wenu mnafanya hivyo kwa sababu mnadhani kwamba ukijulikana ni wa dini fulani basi uko katika mikono salama. Pendwa, acha tusome maandiko matakatifu tena hapa, maana ujumbe wa leo unatuambia kuwa salama katika mikono salama. Maana watu wengi yani wamehubiriwa kwa muda mrefu kwamba wewe kuwa salama lazima wewe wa dini fulani. Oh, dini fulani ndio bora sana. Lakini siku tulizo nazo dini nyingi au dini zote katika dunia ya leo zimechafuliwa na mwovu shetani, maana zimefungua nafasi au zimepokea ulimwengu. Ulimwengu sasa hivi au dunia imo ndani ya kanisa, na kipindi kanisa litakiwa lifanane kama yeye. Itakiwa kanisa japo tupo, kanisa lipo duniani lisikae katika ulimwengu au katika dunia hii, bali tukae ndani ya Yesu Kristo. Maana amesema pendwa, kama hatukae ndani yake hatuwezi kuzaa matunda, na wengi wenu hamuonagi matunda. Of course umeokoka okoka, lakini unakuta ni nusu nusu nusu, hafu hafu hafu, na ndio maana mna shida kweli kweli katika maisha yenu. Tusome hapa katika Yohana 10, tutaanzia mstari wa 25 hapa, tutaishia mstari wa 30 hapa. Pendwa, maandiko matakatifu yanasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Yesu akawajibu, na naamini hawa ni Mayahudi. Yesu akawajibu, nimewaambia lakini hamwamini. Mambo ninayoyatenda kwa jina la Baba yangu yananishuhudia, lakini hamwamini kwa sababu ninyi si wa kundi la kondoo wangu. Pendwa, anawaambia hawa ni Mayahudi ambao Yesu anawaambia hivyo. Pendwa, wewe hapo ulipo wala haujui maandiko kama Mayahudi walivyokuwa wanajua maandiko kipindi kile cha Yesu. Naamini hata sasa hivi siamini kama kuna taifa ambalo limeweza kufanikiwa kujua maandiko hasa Agano la Kale, na sio neema ipatikanayo katika Yesu. Kama Mayahudi hawa wametunza sheria za Musa, walikuwa wanajua sheria za Musa.
Na kuna sehemu Yesu aliwaambia, pendwa, maana wao walikuwa wanajidanganya kwamba wao sio vipofu wanaona. Akawaambia, kwa kuwa ninyi mnasema hivyo sasa, hapo ndio mnatenda dhambi. Na watu wengi mko hivyo hivyo, mnadhani oh, mimi wewe ndio umepotea, injili yako imepotea, tunajua maandiko. Na vivyo hivyo ndivyo mnavyopotea. Kwa nini? Mnafuata maandiko ya watu ambao wanapotosha, wanahubiri injili zao, wanasema ya kwao. Sasa Yesu hapa anawaambia tu wazi, akasema ameshawaambia lakini hawaamini. Akasema lakini hamwamini kwa sababu ninyi sio au si wa kundi langu, au si wa kundi la kondoo wangu. Na wewe sasa mpendwa, nataka ujichunguze hapo ulipo, maana Yesu akikwambia wewe sio wa kundi la kondoo wangu, wewe hapa watu wengine watakwambia hawa kondoo ni wana wa Israeli. Wewe mpendwa, wakati wa neema sisi sote ambao tunamwamini Yesu tupo katika kundi la kondoo wake. Haya mambo ya kusema oh, ni wa Israeli tu, wa Mayahudi, au unapotosha watu. Acheni kutafsiri maandiko matakatifu kithiolojia. Kithiolojia watu waambie wana sisi wengine ambao tunamwamini Yesu sio kondoo ni nini? Mbuzi ni yeyote ambaye hamwamini Yesu Kristo, niyo watenda dhambi ambao mnaingia ndani ya kanisa, waasherati, wazinzi, wachawi, mtu mpaka anakuja kuroga ndani ya kanisa. Hebu fikiria makanisa ya leo. Na wewe unadhani oh, kwa kuwa niko kanisani hapa nitakuwa salama. Mpendwa, akuingia ingia kanisani hovyo hovyo tu, unavyotaka unavyopenda, unavaa nusu uchi, wigi la mchina, umebeba mapepo kichwani, umetoboa masikio, ulimi kama punda na ngamia. Unasema Yesu hajali hana. Pendwa, aliyempokea Yesu Kristo lazima awe kiumbe kipya. Ndio maandiko yanasema, sio mimi, lazima ufanyike kiumbe kipya. Kwa hiyo na ndio maana neno la Mungu linatuambia mpendo kwamba hauwezi kutengeneza waini mpya ambayo bado iko na nguvu ukaiweka kwenye nani ya zamani, na acha tuseme chupa ya zamani. Anasema mpendwa, kwa sababu hii ni mpya. Sasa wewe umesema umebadilika, lakini bado umeuvaa mwili wa zamani, matendo ya zamani, nini, mienendo ya zamani, yani haubadiliki. Unasema nimeokoka. Wewe wokovu gani? Wewe ndio msengenyaji mkubwa sana. Wewe ndio unachonganisha watu ndani ya kanisa kwa sababu nataka vyeo, ujulikane, uonekane kwamba wewe oh, ni baba lao. Yaani ukisema hakuna wa kubishana na wewe. Na watu ambao hawajampokea Yesu Kristo hawawezi kuzaa matunda, kwa sababu watakusikiliza wewe mpotoshaji, wewe unayeleta umbea ndani ya kanisa, wewe unayefarakanisha, wewe mchungaji aliyesimama na wanaopata upinzani mkubwa, wale wanaopingwa vikali sana ni wachungaji au watumishi ambao wamesimama kiroho. Anayesema hapa mpendwa, hatubembelezani, dhambi haina nafasi. Lakini hao wengine wa mishahara na nini, mpendwa, hawa sio wachungaji wa kweli. Anasema hapa mpendwa, maandiko matakatifu yametuambia vizuri sana hapa, maana mchungaji wa kweli ni Yesu. Na ndio maana akasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Anasema mtu wa kuajiriwa, mtu wa mshahara, anasema Huyu ambaye ni wa kuajiriwa, huyu ambaye anataka kipato, anayetaka pesa, anayetaka kufanikiwa kwenye maisha kupitia ninyi, atafanya lolote ya kuwadanganya. Anasema huyu sio mchungaji wa kondoo. Kwa hiyo kama sio mchungaji wa kondoo, anawachunga mbuzi. Kwa hiyo anawala mbuzi, anawauza mbuzi, anawaua mbuzi. Na wengi wenu mko hivyo, mnafia kwenye haya makanisa ya mitume na manabii, na hawa wanajiita wazee wa upako, wazee wa wachawi, sijui manani. Hawa wote mnajua majina yao wanayojiita wenyewe. Maana anasema hivi, huyu ambaye ni wa kuajiriwa au wa mshahara, anapomwona mbwa mwitu akija, yeye hukimbia na kuwaacha kondoo, naye mbwa mwitu hulishambulia kundi na kulitawanya. Kwa hiyo ndo wachungaji wengi au watumishi wengi hapa ndivyo walivyo, mpendwa. Wanaacha mbwa mwitu, wanaona nakuja, baada ya kusema wao wasimame kwa ajili ya kanisa, wao wanakimbia. Wao wanasema hapa, sikubali kufa, acha nikimbie, acha na mimi niponye uhai wangu. Lakini amesema mchungaji wa kweli, yeye hutoa, anautoa yeye. He gives his own life kwa ajili ya kondoo wake, na ndivyo Yesu alifanya. Pendwa, ndiyo maana mimi na wewe yani wewe haufuati mimi, na hata kama wewe unasikiliza neno, unapokea neno kwa kuwa unaamini. Hapa hatubembelezi bembelezi, tunasema acheni dhambi, iweni watakatifu, acheni kuingiza dunia ndani ya kanisa, acheni kuwa watu wa kidunia. Japo tunaishi ndani ya ulimwengu, japo tunaishi katika dunia hii, lazima tufanane kama yeye katika mambo yote, tufanane kama yeye ambaye ni kichwa cha kanisa. Uache kujidanganya wewe, oh, kwa kuwa naenda kwa mtume fulani, kwa nabii fulani, niko salama. Hapana mpendwa, maana amesema kaeni ndani yangu, na akasema hivi, alikuwa anawaambia Mayahudi, akawaambia hawa walikuwa hawamwamini, na ninyi hamumwamini Yesu Kristo. Sio kwamba hamfahamu Yesu au hamjamsikia Yesu. Hata wewe kujua njia ya wokovu, mwanzoni ulipokea wokovu wa kweli, ulijua kwamba wokovu wako unapatikana ndani ya Yesu Kristo. Ulijua wazi kwamba mwokozi wako au mkombozi wako ni Yesu peke yake. Lakini siku za leo watu wengi mmesha muasi Yesu Kristo, mkakimbilia miujiza, mafuta, vitambaa. Haya yote ndio yanawapotosha. Yaani mpaka mtu unamsikia lugha anayotumia ni ya kishetani. Shetani, yani hana utofauti na shetani. Nasema wewe mbona unatukana watu? Pendwa, maneno anayosema mtu anakwambia wewe kuja umevaa nusu uchi, mimi sijali. Ninachojali, najali maneno ninayoyasema mimi, yale yananifanya nifanikiwe. Huyu ni zaidi, yani kuna watu wahubiri ambao ninyi mnaona kwamba ni watu wanamtumikia Yesu kwa sababu wanatenda miujiza. Pendwa, kuna miujiza aina mbili, yaani miujiza ya kweli ambayo ni ya kimungu inatendeka kwa jina la Yesu Kristo. Hapa hatutaki vitambaa, hatutaki chupi za upako, hakuna maji ya upako, hakuna chumvi ya upako. Huu ni ushirikina. Muujiza ya kweli inatendeka kwa jina lipitalo majina yote, na ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliyetufia msalabani. Na sio hayo mnayoambiwa na hawa wajinga hao wapotoshaji, matapeli, mbwa mwitu wakali ambao wanaonekana kama ni kondoo. Kwa hiyo mpendwa, Wewe ujue wazi kwamba hiyo miujiza mingine unayoona ambayo ni ya fujo, yani miujiza inayotendeka kila siku kila siku, baada ya siku mtu anakuambia nimeongea na Mungu. Hawa ni washetani wanaoenda kuzimu. Na tuhubiri tu wengine tunasema, oh, kuzimu iko wapi? Wanakuambia tumepewa jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, kwamba likitajwa jina la Yesu Kristo kila goti lazima lipigwe, kuanzia mbinguni hapa duniani na kuzimu. Maandiko matakatifu yanasema kuzimu, wewe unasema hakuna kuzimu. Kuzimu mliona wapi? Wao ni watumishi wa shetani hawa, wa shetani, wa shetani hao. Pendwa, kwa hiyo anawaambia Mayahudi, anasema ninyi hamwamini kwa sababu hii moja, kwa sababu ninyi sio kondoo wa kundi langu ninyi. Yaani ninyi hampo, hamhesabiwi kwenye kundi langu la kondoo. Na watu wengi mmekalia makanisani, mmekaa ndani ya dini. Oh, mchungaji fulani ni bora kuliko wachungaji wote, angalia navyo nani. Oh, ona, anakemea dhambi, anakemea dhambi. Tuache ama mambo mengine ya utapeli tapeli, tuache mambo injili nyingine za utapeli tapeli. Nenda uangalie mpendwa, nenda usome maandiko matakatifu, utagundua kwamba hizi injili za wahubiri wengi ni utapeli, upotoshaji na ukengeufu. Unajua siku hizi wanadamu wanajiona kwamba wamesoma kuliko Yesu mwenyewe. Pendwa, tumalize kusoma hapa maandiko matakatifu. Yesu aliwaambia hivi, lakini hamwamini kwa sababu ninyi si wa kundi la kondoo wangu. Kondoo wangu huisikia sauti yangu, nami nawajua, nao hunifuata, nami ninawapa uzima wa milele, hawataangamia kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya kutoka mikono yangu. Baba yangu aliyenipa hawa ni mkuu kuliko wote, na hakuna awezaye kuwapokonya kutoka mikononi mwangu. Mimi na Baba yangu tu umoja. Amina. Na hapa ndipo kuna shida ya walokole wengi, maana Yesu anasema wazi, wale ambao wanahesabiwa kwenye kundi la kondoo wake, wale ambao ni kondoo wa Yesu Kristo, ni watu wa namna gani? Ni watu wanaosikiliza sauti ya Yesu, wanaosikiliza maandiko matakatifu. Wanapokemewa wanajua kwamba huyu ni Yesu, sio mimi nayeongea. Wanajua ni Roho Mtakatifu kupitia mimi, anajua wazi. Mpendwa, siwezi kukaa chini nikaanza kutengeneza ujanja na mbinu za kuaminisha kwamba ninyi ni watenda dhambi. Roho Mtakatifu yeye mwenyewe ndo anajua mpendwa, na ndio maana tunapoleta ujumbe sio maandalizi yaliyotokana na mafundisho fulani. Hapana mpendwa, Roho wa Mungu. Sasa Wakristo wengi, warokore wengi, waenda makanisa wengi wana shida hapa hapa. Tatizo kubwa liko sehemu hii, hawasikilizi sauti ya Yesu, wala Yesu hawatambui sauti yake. Wanajua au wanazitambua sauti za mitume, sauti za manabii, sauti za viongozi wao wa kidini, labda ni maaskofu wao ama padri wao ama shemasi wao, sijui nani. Hawa ndio wanasikia sauti zao. Sauti ya Yesu hawaitambui. Na wewe nakuuliza mpendwa, je, unatambua sauti ya Yesu? Na kama unaitambua, je, unasikiliza kweli anapokuambia wewe acha dhambi, acha uasi, acha uasherati, acha uchawi, acha uzinzi, Acha umbea, acha uchonganishi, acha dhambi za namna yoyote. Wewe unamsikiliza? Je, wewe hapo ulipo unasikia sauti ya Yesu? Maana amesema wazi, pendwa, amesema kondoo husikia sauti yangu, nami nawajua, nao hunifuata. Kwa hiyo kondoo wa Yesu wanasikia sauti yake. Yesu Kristo mwenyewe anawajua, alafu hawa wanamfuata Yesu Kristo. Na ndio maana nimekuambia wewe usinifuate mimi, mfuate Yesu. Of course, kama unasikiliza neno mahubiri ambayo ninakuletea mpendwa, sio kwamba unaposikia haya unaamini mimi kama ninakuletea uzima. Maana ndio amesema hapa wanamfuata yeye Yesu Kristo. Kwa nini? Amesema nami nafanyaje? Nami ninawapa uzima wa milele, amesema Yesu. Kwa hiyo mimi sitoaji uzima, anayetoa uzima ni Yesu. Mchungaji wako mpendwa hatoaji uzima. Mhubiri wako yeyote yule, askofu wenu, dini yako, Uislamu, Upentekoste, Uromani Katoliki, Presbyterians, Anglikana, Moraviani, Mashahidi wa Yehova, wa Sabato wanaojidai ni wanatunza Sabato, haya yote pendwa, hakuna uzima katika haya yote. Amesema wanaopokea uzima, wanaopata uzima ni wale wanaosikia sauti ya Yesu, kwamba na Yesu anawajua, halafu and they follow him, wanafuata Yesu, sio mhubiri yeyote. Mpendwa, kusikiliza mahubiri ya kweli, na nimesema mhubiri yeyote asiyekemea dhambi, huyu muanze kumchunguza. Huyu amepotoshwa, huyu ameanza kujiunga na vyama vya Freemason, vyama vya Illuminati, vyama vingine vya kishetani, abudu shetani, mafanikio tu dunia ambayo ni ya mafanikio. Angalia Wakristo wale wa kidunia, yani wanafanana na wale wa kidunia ambao wanatabika kupata utajiri, mali na pesa. Na ndio maana unaona wahubiri wengi wamekengeuka kweli, wameasi kuhubiri injili ya kweli. Wanapoambia jinsi ya kutoa, kupanda na kuvuna na kubarikiwa na kuinuliwa kiuchumi, kipato chako kikue, duka lako, biashara yako, sijui we watenda dhambi na mabaya yote, ndio unawaambia wafanikiwe, ndio wanahirizi dukani mwao unawaambia wafanikiwe. Acheni wapendwa, kemeeni dhambi. We angalia injili ya Yesu Kristo mwenyewe. Ni wapi alikuwa anawaambia watu, njoo niwafundishe jinsi ya kupanda na kuvuna, njoo uone kanuni, sheria. Unaona, yani wahubiri wengine eti ni wa kizazi kipya, wapotoshaji hawa. Utapandaje wewe mwenyewe ni mchafu na nuka, mpendwa? Dhambi wewe unanuka, alafu anakuambia upande ufanikiwe katika ufalme wa nani? Maana Yesu kama wewe hakutambui kama mmoja wa kondoo katika kundi lake, au mmoja wa kundi lake, mpendwa, wa kondoo wa kundi lake, wewe hayo yote unayopanda na anakuambia utavuna, utavuna vumbi, utavuna jehanamu, mpendwa. Kwa hiyo ndio maana siku ya leo nataka ujichunguze wewe. Je, upo mahali salama? Upo sahihi? Maana amesema hawa ambao wanawapa uzima, anasema hakuna yeyote, hakuna yeyote. Kwanza amesema hawa anawapa uzima wa milele, akasema hawataangamia kamwe. Haleluya! Anasema hauwezi kuangamia kama unamfuata yeye. Akasema pia mpendwa, na wala hakuna mtu Atakayewapokonya. Kwa hiyo kama unamfuata Yesu, hakuna mtu anayeweza kupokonya au kukutoa au kukuondoa katika njia ya kweli, katika uzima wa milele. Sasa wewe unamfuata nani hapo ulipo? Haleluya mpendwa, Yesu wetu mpendwa ni mwema, anatupenda. Na huko kuokolewa kwa neema, maana yake ni hii mpendwa, kwamba atumsikie Yesu, tuisikie sauti yake, na yeye anatujua kwa nini tunamfuata yeye. Sasa ninyi mnaofuata watu mpendwa, labda huenda unajulikana kwa kiongozi wako peke yako, askofu wako, nabii wako, na hiyo ni hasara kubwa sana. Hasara. Bora mimi nisijulikane kwa mtu yeyote, hata serikali sinitambue, lakini nijue huyu ambaye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, haleluya, ananifahamu yeye anayetoa uzima wa milele, ambaye atafanya mimi nisiangamie kamwe, na ambaye atanifanya nisiweze kupotoshwa. Kwa hiyo wengi wenu hampo mikono salama, mnapokonywa, mnatolewa katika sehemu mnapokaa au kwenye dini zenu. Ni kwa sababu wewe hamfuati Yesu, umekaa ndani ya dini simply. Sio kama vile maandiko yanavyotuambia kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo ninyi wengi mnapotoshwa kwa sababu hiyo. Maana amesema mpendwa, hakuna awezaye kukutoa au kukupokonya wewe kutoka mikononi mwa Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu amesema kwamba Mungu ambaye amekuweka mikononi mwa Yesu Kristo anasema ni mkuu kuliko wote, ni Mungu mweza wa yote. Mungu pendwa, hakuna mjadala. Alichofanya Mungu hakuna wezaye kukibisha au kukibadilisha. Na ndio maana kama Mungu amekuweka mikononi mwa Yesu, na wewe unasikia sauti ya Yesu, na wewe unamfuata Yesu mpendwa, haleluya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Neno la Mungu ama maandiko amesema kwa wazi kwamba Yesu anakutambua. Hebu fikiria mpendwa, wewe unajulikana kwa mfalme aliye mfalme wa wafalme, aliye mkuu kupita wote, Bwana mabwana, anakutambua wewe. Sahau rais wa Marekani Joe Biden, rais wa Urusi Vladimir Putin, sijui rais wa China, eti ni watu wakubwa sana. Wewe vumbi sote, kama hawajulikani kwa Yesu ni vumbi, takataka, ni garbage mpendwa. Papa Francis kiongozi wa Roman Katoliki, mbeba upako wa Romani, abebe upako wenu, lakini sio sisi wengine. Tunamfuata Yesu, tunasikia sauti yake, anasema mwanangu, tembea na mimi hata katika uvuli wa mauti, I will be there for you, nitakuwa pale, nitakuokoa. Atende asitende, bado tunasikia sauti yake akisema I am still around, bado niko na wewe, bado natembea na wewe. Sio kwamba oh, maji ya upako njoo, oh, mimi kiongozi, oh, wa ngurumo, mzee wa ngurumo, mzee wa upako, mzee wa radi, mzee wa wachawi, mambo kama haya mpendwa. Nataka nikwambie wazi kwamba sisi mpendwa, hatufuati mambo kama hayo, hatufuati wanadamu, hatukai ndani ya dini. Na wewe hapo ulipo ujichunguze, je, uko katika mikono salama? Maana nimesema mpendwa, kuwa salama kwanza ujichunguze. Maana kama neno la Mungu lilivyosema hapa, anasema anawajua kondoo wake. Hapo ndo unajua niko salama. Niko salama kwa nini? Hakuna awezaye kunipokonya au kuniondoa, kunitoa katika mikono ya Yesu Kristo. Hakuna awezaye kunipotosha. Naisikia sauti ya Yesu Kristo, naitambua sauti yake, na nina uzima wa milele, na kamwe siwezi kuangamia. Kwa nini? Kwa sababu uko salama. Kwa nini? Kwa sababu umekaa ndani ya Yesu Kristo.
Na sio ndani ya dini yoyote, bali ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Pendwa, wewe ndio utachagua mwenyewe, maana watu wengi siku za leo wanafuata manabii, wanafuata mitume. Oh, mimi wa dini fulani. Oh, dini yetu ndio liko hivi. Oh, dini yetu ndio inafanya hivi. Oh, viongozi wetu wa Kipentekoste. Acheni kupotosha watu. Fuata Yesu mpendwa. Kama unataka uwe salama, usipokonywe, usiondolewe kwenye imani ya kweli. Kaa ndani ya Yesu Kristo, omba, soma neno. Mimi mpendwa, kuna wakati mgumu ambao nilipitia kwenye maisha yangu. Neno moja tu ndio linifanya nisimame imara. Watu waanze kudanganya, oh, jua Biblia yote. Pendwa, nisisemi kwamba usisome neno, lazima usome neno, lakini sasa kama hauna Roho Mtakatifu, hata ukisoma neno kesho yake unakuta hakumbuki chochote. Ndio unaanza mbona mimi natamani kujua neno lakini halikai, au hata nikisoma mbona sielewi? Of course hauna Roho Mtakatifu, hauna Roho wa Mungu. Sasa mimi wakati huo mpendwa, mstari mmoja kwenye Biblia ndio nilikaa nao pendwa, nikakaa na neno hilo, nikaamini kwamba wakati mgumu huo, mateso niliyokuwa napitia hayawezi kulinganishwa na utukufu nitakaopokea. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu mpendwa, utasimama imara. Aniamini, kuanzia leo mpendwa, utajua wewe usimame wapi na ukae wapi kuanzia siku ya leo, ili kwamba uwe salama na uwe katika mikono salama. Mikono salama ni pale utakapokaa ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliyekuweka katika mikono salama, na ni mikono ya Yesu Kristo, sio kanisa. Yesu sio wa dini, Yesu sio wa mchungaji fulani, Yesu sio wa nabii fulani. Yesu ni wa kila mtu, na ndio maana katika siku hizi tulizo nazo, wewe na mimi tuna kibali cha kwenda moja kwa moja kwa Mungu, maana our high priest, kuhani wetu mkuu ni Yesu Kristo anayetuwakilisha mbinguni kwa Baba. Kwa utachokisema chote anasema atafanya, ili kwamba Mungu Baba yeye ajitwalie sifa, utukufu na heshima siku zote. Pendwa, ubarikiwe kwa siku ya leo kwa kupokea maneno haya na kubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.